Kufuatia agizo la Rais Dr. John Pombe Magufuli wa la wilaya Kilwa kuendesha kampeni ya vita dhidi ya uvuvi haramu, mkuu wa wilaya hiyo Christopher Ngubiagai kwa kushirikiana na kamati ya ulinzi na usalama imeendelea na operesheni katika kisiwa cha Kilwa Kisiwani na kufanikiwa kukamata wavuvi haramu 32 huku wakikutwa na bangi pamoja na samaki waliovuliwa kinyume cha sheria. Mwezi wa tatu mwaka huu, Rais Magufuli alipokea kilio cha mbunge wa Kilwa Kusini Suleiman Bungara kuhusiana na kuongezeka kwa uvuvi kwa wavuvi wanaovua kinyume na taratibu, hatua ambayo imeanza kutekelezwa baada ya wilaya hiyo kuanza kampeni maalum na kufanikiwa kukamata wavuvi hao wasio na leseni wakiendesha uvuvi katika kisiwa cha Kilwa Kisiwani kama inavyobainishwa na mkuu wa wilaya hiyo.
Kuna masuala ya bangi ambayo tumekuta hapa, uvunjifu wa sheria kwa maana ya uvuvi haramu tumekuta hapa, samaki wanaovuliwa ni kinyume na sheria za uvuvi tumewakuta hapa, lakini na nyinyi wenyewe hamna utambulisho wowote ambao mmejisajili kwenye BMU au mmejisajili katika kitongoji cha Kilwa Kisiwani.
Akiwa na kamati yake ya ulinzi, baada ya kukuta hali hiyo, Ngubiagai aliamuru kukamatwa kwa wavuvi hao huku akitoa agizo ikiwemo utekelezaji wa kambi hiyo.
Nyinyi wote mnaonekana ni wavuvi haramu, tunaondoka na nyinyi ili kusudi sheria zenu zikachukue mkondo wake. Lakini sivyo tu, tumeamua ili hii kambi yote kwa siku ya leo tunaipiga kibiriti yote, na kila mtu ataondoka na kizigo chake anachoweza kukibeba. Kingine kilichobaki chote kitaharibiwa na moto, ili kusudi tutoe fundisho tunapotoa maagizo ya serikali yaweze kuzingatiwa.
Wilaya ya Kilwa ni wilaya inayokabiliwa kwa kiasi kikubwa na uharibifu wa bahari kutokana na uwepo wa visiwa vingi vinavyoendesha uvuvi, huku idara ya uvuvi kwa muda mrefu ikikosa boti ya mwendokasi. Mtazamaji.